Msanii Bando amedai kuwa lebo ya Next Level Music NLM inayomilikiwa na msanii kutokea hapa Bongo wa muziki wa Bongo Flava Rayvanny Chui imechangia kwa kiasi kikubwa kumrudisha nyuma kwenye industry ya muziki, kwani alifikia hatua ya kusaini mkataba na alisubiri zaidi ya mwaka mmoja na nusu, lakini hakuna ambacho kilichofanyika. Msanii Bando akiongea na XXL amefunguka kwa kusema, mimi nimekaa pale Next Level Music zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Mimi nimetoka pale mwaka 2022. Bro alikuwa mtu wangu wa karibu kabla ya kuanzisha hiyo lebo. Nilikutana naye IG, aliniambia inabidi tufanye kazi na alinikuta tayari nimeshafika sehemu. Mimi ndoto zangu ni kufikisha mziki wangu mbali, nikaamini, lakini nilikaa muda mrefu bila mafanikio, sijawahi kupata wala kuingiza hela yoyote. Ni maneno ambayo aliyazungumza msanii Bando kutokea hapa Bongo, vile ambavyo aliweza kutokea yale ambayo aliweza kutokea kunako lebo ya Next Level Music, ambapo anadai kwa madai yake kwamba alikaa kwa Rayvanny kwa muda mwaka mmoja na nusu huku akiwa anasubiri kusainiwa kwenye lebo hiyo, lakini hakuna ambacho kilimfanya akasainiwa. Lakini mbali na hiyo, anadai kwamba alikuwa amefika mbali kimziki, hivyo akamfanya Rayvanny amrudishe nyuma, kwa kuwa mpaka sasa yeye ana mpango wa kufikisha mziki wake mbali zaidi, na kusema kuwa alitoka kwenye lebo hiyo mwaka 2022. Na haya ambayo anayazungumza ni yale ambayo watu wengi tulikuwa hatuyafahamu kwamba msanii Bando alishawahi kuwa pale Next Level lakini hakusainiwa. Next Level ni record label ambayo mpaka sasa ina wasanii wawili, yani kuna Mike Voice lakini kuna yeye mwenyewe Rayvanny. Mpaka sasa hajabahatika kusaini msanii mwingine tofauti na Mike Voice. Lakini kwa upande wake Bando anadai kwamba Rayvanny yani amechangia kwa kiasi kikubwa kumrudisha nyuma kwenye industry ya muziki, kwani alikuwa amefikia hatua ya kusainiwa mkataba. Kwa maelezo yake Bando anaeleza kwamba yeye pale Next Level aliweza kukaa kwa muda mrefu kama mwaka mmoja hivi na nusu, na wakati anafika pale muda huo walikutana, kwenye kukutana kwao na Rayvanny walikutana IG, yani Instagram, baadaye wakaweza wakaconnect, lakini akaweza kwenda pale Next Level. Kwa maelezo yake anadai kwamba aliweza kukaa pale kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, hivyo baada ya mwaka mmoja na nusu aliona hakuna kitu ambacho kinaendelea kati yake, kwa kuwa hakuweza kuingiza pesa yoyote kunako wakati yupo kwenye hiyo lebo, hivyo akaamua aondoke mwaka 2022 kwa kuwa ndoto zake ilikuwa yeye ni kufikisha muziki wake mbali zaidi, tofauti na matarajio ambayo Rayvanny alikuwa nayo.